E bwana, mambo vipi? Ni mimi mtangazaji wako pendwa Shishi Love ambaye nakuletea habari mbalimbali kupitia vipindi vyetu vya Sadi TV Online. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, basi usisahau kusubscribe, dondoka na comment, ushare pia, utakuwa umetisha kinyama nyama. E bwana, cha kushangaza usishangae sana, nimekuja darasani sio kusoma, ila kuna habari moto moto tutaenda kuzipata kupitia Sadi TV Online. Jina langu ni Shishi Love, mtangazaji wako pendwa, twenze tukakupe burudani. E bwana, kama nilivyowaambia tunakuja kupiga story na kapu mbili. Unaona kabisa wenyewe ukiona wanaendana, lakini kuna vitu fulani vitenda kuvipata kupitia wao, ni kwa nini na mpaka wako hapa na issue gani ambayo inaendelea. Bro, mambo vipi?
Safi, niambie.
Fresh mzima?
Mzima tu.
Uko poa kabisa.
Mimi niko fresh.
Bishosti, mambo?
Poa, mzima, safi, sijui.
Mzima? Za kupendeza. Mlembo mashallah.
Asante.
E bwana, mimi nataka kujua yani kama kuna kiutata fulani hivi kinaendelea, maana gumzo ambalo ananiambia Bishosti hapa alafu na wewe bro, inakuwa vitu ambavyo kama vile haviendani, havielewi. Alafu sasa hivi kwenye mahusiano hamna mambo kama hayo. Inakuwaje bro unaleta complain kwa binti?
Yaani hapa kitu ambacho mimi sikipendi katika moyo wangu ni kuhusu huyu bibi ambapo anapofanya kuja yeye kwenye hizi sanaa, mimi nilikuwa nachukizwa sana na hizo tabia. Waga nikimkanya mara kadhaa wa kadhaa kwamba asije hapa kwenye hizi sanaa.
Kwa nini wewe hutaki aje hapa kwenye sanaa?
Yaani sanaa naamini kwamba ni uhuni, vile vile sanaa inaweza ikampotosha vile akafuata mambo mengine tofauti.
Hii huoni kama unajipunguzia mapenzi kutoka kwake na kwa sababu umwamini?
Hamna, yani sio kama najipunguzia mapenzi. Sijipunguzie mapenzi, bali yani nipo hapa kwake, yani kiupande wake kwa ajili ya kumuelimisha.
Hem, subiri nirudi kwa shoga yangu hapa nimuulize, maana haiwezekani. Inawezekana labda kuna sababu, basi hii nayo ikawa sababu nyingine. Bishosti, vipi?
Safi.
Kwa nini mpenzi wako anakataa kuja kwenye masuala sanaa na akiamini kwamba sanaa ni uhuni?
Yaani kwa nachoamini ni kwamba kila msanii ni muhuni, lakini si wasanii wote.
Yaani umegombana na mwenzio mpaka sauti inamkauka wallahi. Pole.
Asante. Kwa upande wangu mimi, sanaa ni kitu muhimu sana katika maisha yangu. Kwa sababu kwa ninachoamini kwenye sanaa kuna vingi nitavipata ambavyo yeye anaona kwangu mimi ni uhuni, lakini ni kitu ambacho hakipo hivyo anavyofikiria.
Kwa nini unafikiria sanaa ni uhuni? Yaani imekujengea picha gani kwa mkeo afu ukamwona kama vile naye pia akienda kule anaenda kupotoka? Kwa nini unachukulia sanaa ni uhuni?
Yaani kiupande wangu mimi makundi mengi nishapitia na kuona hivyo. Wanadada wengi wanachezewa. Yaani wadada wengi sana wanatembea na watu mbalimbali kaiza walimu au wanafunzi wenzao. Sasa mimi kwa mpenzi wangu hapa siwezi kuruhusu hilo jambo litokee, ndio maana najaribu kumuelimisha hicho kitu. Ya kwamba asiunganishe na ile kundi kwamba litampotosha.
Ngoja nikuulize swali. We ni msanii pia, ulikuwa ushaniambia?
Ndiyo msanii.
Na kama ulikuwa msanii na unaelewa vizuri maana ya sanaa, yaani vizuri kindakindaki, kwa nini unasema sanaa ni uhuni?
Yaani kwa mimi mwanaume kiupande wangu naona sikosei. Ila kiupande wake naona kama anakosea.
Unaferi bro. Ngoja nirudi kwa dadangu hapa mpaka tutakaa sawa. E bwana, wewe unaamini vipi kuhusu anavyokuambia kwamba sanaa ni uhuni, na ikiwa sanaa kama sanaa sasa hivi vitu vingi sana vinapatikana katika sanaa, au labda kuna sababu nyingine, kuna kosa umemfanyia, labda huenda akaamua kuchombeza na ile?
Hapana, ila kwa nachoamini ni kwamba uhuni unakujaje? Pale ninapotoka nyumbani, ninapokuja mazoezini, kuna watu tofauti, kuna wasichana, kuna wavulana, pia wapo wanawake. Kwa sababu kuna tofauti kati ya msichana na mwanamke. Pia kuna wavulana na mwanaume. Kwa mimi ni mwanamke, yeye ni mume wangu. Anachonikataza haswa nisije ni vishawishi. Kuna wanaume hapa. Kwa anaona kama ninavyokuja sifati sanaa, ila nafuata wanaume. Wivu wake yeye ndo anachonigombeza sana mimi nisije hapa. Lakini kwa upande wangu mimi, kitu ambacho hakiwezekani kuacha sanaa kumfuata yeye. Yaani hiyo ni tofauti sana.
Bro, sasa itakuwaje? Kwa sababu mkeo anapenda sanaa, wewe unasema sanaa ni uhuni, na ikiwa wewe mwenyewe pia ni msanii.
Yaani kwangu mimi hapa nataka sanaa aache, kwa sababu sanaa mimi kwa upande wangu naamini ni uhuni na vile vile inaweza ikampotosha.
Gombaneni.
Yaani kwa upande wangu mimi, Kama ni kuachana, bora tuachane kwa kweli. Lakini kuiacha sanaa, hilo sahau. Yaani si thubutu na siwezi. Nadhani umenielewa.
Yaani wewe amini usiamini, sanaa utaacha, utaacha tu.
Kivumbi leo.
Kwani talaka inalipiwa? Kama ulinioa ukanitoa kwetu, na tangu unanioa nilikwambia mimi na sanaa ni marafiki. Marafiki ambao toka utoto mpaka hapa nilipofikia. Sanaa ni rafiki yangu.
Mvute.
Unajua sanaa haiwezi kuwa rafiki yako hata siku moja.
Mvute kama unamshusha chini.
Shona. Yaani sanaa haiwezi kuwa rafiki yako hata siku hii moja.
Inakuwaje hii unaleta mnataka kugombana alafu unataka kumpiga mtoto mzuri? Inakuwaje?
Yaani unajua toka siku ya kwanza nilipoozeshwa na mwanamke, tulienda nyumbani kwao kule. Waliniambia kwamba huyu mtoto nimwangalie mimi. Na maana ni jukumu langu mimi mke wangu kumwangalia.
Sasa kuna kumwangalia alafu kuna kumzuia vile vitu ambavyo anavifanya. Je, wewe katika sanaa yake ulishawahi kuona anafanya vitu vya kijinga, anafanya vitu vya kipumbavu?
Yaani mimi nipo hapa kwa ajili ya kumuelimisha. Na maana vitu ambavyo nilivyokuwa naviona katika makundi mbali mbali, sitaki na yeye yawemo katika hili kundi.
Bwana, maana ngoja hata nitoe mpaka na miwani, naona hii shughuli nzito, shughuli pevu. Dada punguza kwanza jaza.
Siwezi. Kwa sababu gani? Hawezi kunikatisha kitu. Sanaa mimi ni ndoto yangu, dada yangu. Sanaa isiwe ni kwamba naipenda, inaweza kusema kuliko hata ninavyompenda. Asione kwamba kanioa anaweza kunidhibiti. Anakosea. Akitaka mimi na yeye tuende sawa, hakubali kinachokifanya. Mimi na yeye mapenzi yatarudi kama mwanzo. Akisema niache sanaa, atanirudisha kwetu.
Bwana, hebu ngoja kwanza niongee na wanakikundi umwenzie huyu dada, kwa sababu yuko hapa anafanya sanaa na anafanya kazi zake na vizuri ambavyo pia mwalimu wao yupo atatuelezea, kwa sababu bro kaja mpaka hapa mazoezini kwao, na mimi bwana nilivyosikia nikatimba. Kama unavyojua mimi ni zaidi ya Shira Wadu, nimekuja kukupa story, nimekuja kukupa burudani kupitia Sadi TV Online. Brother, punguza hasira, ngoja tuende tukaongee na wenzie, huenda labda kuna vitu ambavyo bro utakuwa unafeli, unaweza ukamfikiria mkeo tofauti. Bwana, hii ni Sadi TV Online, twenzetu tukaseme na wengine.